Rashid Kasim Chata, skauti mkuu na mwenyekiti wa bodi Chama cha Scout Tanzania, wajumbe wa bodi wote mlioko hapa. Kwanza nafurahi sana kwa nadhani wamepungua wawili tu kama sikosei, kwa mahudhurio mazuri sana. Vincent Kayombo ulioko hapa, nimesahau kumtaja Abdul Gulam Hussein, tena naomba usimame tena, samahani sana. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kutoka Zanzibar, waratibu wa Scout katika wizara zetu, Abubakar Mtitu, kamishna mkuu wa Scout, Elin Kitali, mtendaji wa Scout, yuko wapi? Anafanya kazi ya kitendaji. Scout wote mlioko hapa na viongozi wote wa serikali mlioko hapa, kwanza kabisa nakushukuru sana Mheshimiwa Bashungwa kwa kuwa mgeni wetu rasmi na nakukaribisha sana kwenye mkutano mkuu wa Scout Tanzania. Karibu sana. Na nachukua nafasi hii vile vile kukupongeza kwa kula kiapo tena cha kuwa waziri wa mambo ya ndani. Uzoefu wako serikalini sasa hivi ni mkubwa kwelikweli, lakini mambo ya ndani vile vile kama ulivyoona hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mdau wetu mkubwa sana kwenye Scout. Umeona hapa maonyesho yamefanywa na vijana wetu. Kwa hiyo tunafurahi kwamba mgeni wetu rasmi vile vile unaongoza wizara ambayo kwa kweli tunahitajiana sana katika mambo yetu ya Scout. Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, mdhamini wetu, lakini anaonyesha kwa kweli mapenzi yake kwa Scout. Wakati nimefika nilimsalimia wala sikumfahamu haraka haraka, kwa sababu tumemzoea kumuona katika yale mazingira yale mengine. Sasa hivi nalikuwa namnong'oneza akasema, kati ya kuvaa zile nguo zangu za kanisani na nguo za scout, nimesema nataka hawa wajue mimi ni mdhamini na vile vile ni scout na mkufunzi. Asante sana Askofu. Na natoa shukrani sana kwa scout mkuu Mchata. Kwa kweli kwa kupitia kwa sababu ya kazi unayofanya, namshukuru sana mlezi wa scout ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kukuteua kuwa scout mkuu. Bahari imetulia, uongo kweli? Na vile vile nashukuru sana bodi, kwa sababu bodi na scout mkuu wakiparaganyika huwa shughuli ni nzito kweli kweli kwa scout. Naona na wenzetu tuliosaidiana wakati wa transition, nafurahi sana kuona hapa na wote mlioko hapa, nawashukuru sana wote mmefika hapa. Leo tunafanya mkutano mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao utakuwa na maamuzi kadhaa, na tutafanya hivyo tukikumbuka kwamba Scout, moja ya kazi kubwa wanayofanya ni kukuza na kulinda maadili yetu, kuendeleza ujasiri hasa kwa vijana wetu, kujishughulisha na shughuli zenye maendeleo kwa nchi yetu. Scout inasaidia sana vijana na wajumbe wote wa Scout kuwa na shughuli yenye maana ya kufanya zaidi ya shughuli ya kujipatia kipato. Ni kazi, ni shughuli ya ziada. Kama ni mwanafunzi unasoma halafu unakuwa scout. Tunao maafisa wengine wa serikali, umemwona vijana wetu askari polisi anafanya kazi yake halafu vile vile ni scout. Kwa hiyo anatumia muda wake ambao kwa kawaida ungekuwa ziada kufanya jambo ambalo ni muhimu na la kusaidia sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wakati wa mkutano mkuu tutakumbuka hilo, na lengo letu ni kukuza zaidi scout hapa nchini. Na tunajua basi kwa watu kutumia muda wao wa ziada kwa ajili ya shughuli ya maendeleo, ujasiri, kulinda mila na desturi na kujenga uzalendo, Kunahakikisha kwamba hatupotoki kama kutumia madawa kulevya, walivyotuambia vijana wetu walivyoimba vizuri sana hapa sana sana sana, nawapongeza sana. Hatujiingizi katika masuala mengine ya upotoshwaji, kwa sababu kuna kauli inasema ombwe ni karakana ya shetani. Kuna shughuli maalum ya kufanya, acha kazi ya ajira ulionayo au masomo, lakini baada ya muda wako wa ziada huna jambo zuri muhimu la kufanya, basi kunakuwa na temptation sana ya kufanya masuala mengine ambayo yatatusumbua. Kwa hiyo tutafanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu kwa kuzingatia hilo. Tutapitisha nyaraka, tutaangalia mabadiliko kwenye katiba, na jicho letu lote litakuwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha zaidi scout ili tuwe na wanachama wengi zaidi na iendelee kuwa active zaidi, kuhakikisha kwamba kweli hakuna ombwe katika maisha yetu na tunakuwa kwa kweli karakana ya Mungu na karakana ya taifa letu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na ndio maana kwa mfano Wizara ya Elimu kupitia waraka wa elimu namba 4 wa 2015 unahimiza kukuza scout katika level zote za elimu. Pengine ndio sababu katiba ya scout inataka kwamba anayekuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia anakuwa rais wa scout wa ara ndogo, na ukiondoka tuna urais unaishia hapo. Lakini maana yake ni kwamba hapa ndio taasisi, ndio wizara ambayo ina watu wengi zaidi ambao tunaweza tukawachukua kuwa scout. Naamini mimi na mwenzangu Mheshimiwa Lela Mohamed, na bahati nzuri Mheshimiwa Abdul Gulam Hussein, naibu waziri, amekuja hapa kuonyesha kwamba ndani ya wizara zetu tumepania kweli kweli kukuza shughuli za scout, na tungeomba wengine wote wafanye hivyo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba na wewe ubebe mwenge huo kwa kazi kubwa uliopewa na Mheshimiwa Rais, kubwa sana, uendelee kubeba pamoja na kazi nyingi ambazo najua ni nyingi sana kwenye wizara yako. Ukumbuke vile vile scout ni sehemu ya shule inatusaidia, na kama alivyosema scout mkuu, inasaidia kuzima kwenye jeshi la zimamoto. Sasa katika kupitisha rasimu ya mabadiliko ya katiba na nyaraka nyingine, labda niwakumbushe tu kwamba scout imefanya kazi kubwa sana hapa nchini tangu iingie sana, na sote tunajua, lakini karibuni bahari ilichafuka. Uongo kweli jamani? Na sikutarajia mchafuko utakuwa mkubwa kiasi hicho. Na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa elimu, nakuta mezani kwangu na kazi ya scout inanihusu. Wizara ya Elimu nayo ina mambo mengi, lakini kwa kweli headache ikawa ni scout. Lakini chimbuko lake lilikuwa moja tu, kutokuzingatia katiba na kanuni zetu na kujenga ombwe lililoanza kufanya watu waanze kufarakana. Na kwa kweli nimejua vita ya scout ni vita mbaya sana. Kwa hiyo naomba tunavyokwenda mbele na tuahidi mbele ya mgeni rasmi kwamba tutaheshimu katiba yetu na tukumbuke chini ya katiba yetu na viongozi tulionao, mlezi wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusithubutu kujenga taasisi ambayo ina ugomvi na mvutano na mfarakano ambao kwa kweli hauendani na hadhi ya mlezi wetu. Tukumbuke Vice President wamewekwa kwa heshima, tunaye Mufti na tunaye vile vile Baba Askofu Pengo. Wamewekwa viongozi wa dini na mdhamini wetu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga. Wamewekwa viongozi wa hadhi kama hiyo, sisi tuna wajibu wa kuwalinda kwa sababu wamekubali kwa hiari yao kufanya shughuli hizi. Yale yaliyopita katika muda ule, ule mkutano tuliofanya hapa Dodoma, kile kipindi tulichopitia kisijirudie tena. Mimi kwa moyo wa dhati sana nimesema namshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulifanya mchakato wa kupeleka mapendekezo, waliotusaidia kwenye mchakato mpo, na nilishauriana na vile vile na Baba Askofu, labda niseme ukweli tu, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, sasa tunavukaje hapa kwamba katiba imeshavunjwa, lakini unarudi Na njia ya kurudi sio ya kikatiba vile vile. Ndivyo ilivyokuwa, au sio jamani? Kwa sababu bodi muda wake ulikuwa umeshaisha, lakini bodi ndio inaita mkutano mkuu. Hatuna bodi, tunahitaji mkutano mkuu. Tukavuka. Mimi namshukuru sana kwa kutumia utaratibu ule tuliweza kupata wajumbe wa bodi na tukapeleka majina ya wenzetu ambao tulimuomba mlezi wetu ateue mmojawapo kwa skauti mkuu, na jina la kwanza katika ile list lilikuwa jina la Rashid Mchata, na rais wetu mlezi wetu akamteua. Na chini ya uongozi wako ndugu yangu Mchata, bahari imetulia. Na chini ya uongozi wa bodi yetu bahari imetulia. Siku ile nafanya mkutano hapa, tunapambana kuchagua bodi, nilisema scout imepata mafua, mafua yameisha. Mgeni rasmi, nakuahidi kwa aina ya wajumbe wa bodi tulionao na skauti mkuu na kamishna mkuu na mtendaji, sijui kama mnafahamu, alikuwa anatafuta namna ya kututoa kuondoka. Uongo Kitali? Yaani mvutano ule. Nimeuliza nikaambiwa sasa hivi yuko tayari kufanya kazi. Tufanye kwa kuzingatia katiba, itatulinda. Na rasimu ya mabadiliko tutaangalia kwa jicho hilo. Najua mmepitia kwenye semina na najua kazi mkutano wetu utakuwa rahisi. Tukipitisha, tukikamilisha, kazi kubwa ni kusimamia katiba na tukubali maamuzi yaliyofanyika kikatiba. Sio yote utayapenda, yako ambayo yatafanyika wewe hujaridhika, lakini cha muhimu utaratibu uwe umetumika. Kwa hiyo kilichotuletea matatizo ni kuruhusu bodi ishe muda wake, haipo, alafu maamuzi yanafanyika. Mgeni rasmi, nasema mbele yako hapa kwa sababu tunatoa ahadi kwako. Wewe umekuja kama mgeni rasmi na sisi tuna wajibu tukutoa ahadi mbele yako kwamba tutaenda kutekeleza. Kwa hiyo tunaahidi na naomba wote tuahidi kwamba tutasimamia na kuzingatia na tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, na kuomba sasa mgeni wetu rasmi uje utufungulie mkutano wetu, na baada ya hapo tutakuomba tena mambo mawili nadhani ambayo utatufanyia. Kwa heshima na taadhima, karibu sana mheshimiwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.